Imani kubwa inayozaliwa na neno la Mungu ya kwamba Mungu aliumba dunia kwenye mfumo wa kibiashara.
Sawa kabisa.
Nikienda mbali huwa mimi naangalia Mungu vizuri, naona vile vile Mungu ni mfanya biashara kabisa.
Mungu ni mfanyabiashara. Kivipi amekaje?
Kwa sababu kanuni za biashara ni swala mtaji, uwekezaji. Ukishawekeza unazalisha mtaji, unaangalia faida. Ndio Mungu wetu alimchukua Yesu kama mtaji, mwana wake wa pekee, akamtoa kama capital, akamuinvest. Sasa hivi Mungu hana mwana pekee, sasa hivi ana watoto wengi, lakini ni kupitia kanuni za biashara. Alichukua mtaji akauwekeza, akapata faida, na sasa hivi Mungu ana watoto wengi.
Shalom mwana wa Mungu. Kazi yako unayofikiri ni mbaya ni ndoto ya kila asiyekuwa na ajira. Vile vile tabasamu ulilonalo ni ndoto ya kila mwenye huzuni. Usisahau kuwa hata hiyo afya ulionayo ni ndoto ya kila mgonjwa unayemfahamu. So usiruhusu nyakati ngumu zikusaulishe ukuu wa Mungu katika maisha yako. Oi, this is Ben Kwabi from Masanja TV na hapa niko NVC, hapa nazungumzia New Vine Church. Leo tumefanya interview nzuri kabisa na Pastor Goodluck Kyara, na kupitia interview hii utaenda kubarikiwa na utaenda kuwa mtu mwingine tena katika maisha yako. Karibu sana. This is Masanja TV. Mungu akubariki sana. Shalom mwana wa Mungu.
Amina.
Hongera sana kwa ibada nzuri ya leo Jumapili.
Tunashukuru tumekuwa na ibada nzuri leo Jumapili.
Safi kabisa.
Tumekuwa na ibada ya kwanza na ibada ya pili. Kwa kweli imekuwa ni ibada zenye matokeo makubwa kwenye maisha ya watu na shuhuda nyingi kama ambavyo na nyinyi mmesikia mlipokuwa ibadani.
Safi kabisa. Kikawaida wiki inapoanza taratibu za ibada zikoje?
Well, wiki inapoanza kwa sisi hapa Jumatatu tunakuwa na maombi kila jioni, na lengo la maombi haya ni kufuatilia ibada ya jana.
Sawa kabisa.
Maanake tunatumia muda kuombea kwamba kile kilichofundishwa ibada ya jana na kile ambacho Mungu amefanya katika ibada ya jana yake, maanake Jumapili, ya kwamba kikatimilike kwenye maisha ya watu na kikalete matokeo. Alafu in fact sisi tuna maombi kila siku. Kuna watu wanafunga kila siku kwenye maombi ya mnyororo, kwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Sawa kabisa.
Lakini kila Alhamisi huwa tuna ibada ya katikati ya wiki. Alafu tena ibada ya Jumapili ambayo ni ibada mbili.
Ndio. Safi kabisa.
Yes.
Na ili mtu tumeona kuna baadhi ya wachungaji wanakuwa ili amhudumiwe mtu ni lazima amtozeshe kiasi fulani. Vipi kwa upande wako wewe?
Mimi hapa stosi.
Ni free?
Hapa ni bure kabisa, kwa sababu Biblia inasema tumepewa bure, basi na tutoe bure. Na Biblia inasema kwamba karama za Mungu haziuzwi.
Sawa kabisa.
Na sisi ni watumishi wa Mungu. Mungu ametutoa kama zawadi kwa watu. Kwa hiyo mimi na msimamo wangu na kanisa ambalo ninatumika pamoja na watumishi wenzangu, sisi tunafanya kazi ya Mungu, tunahudumia watumishi, watu wa Mungu free of charge. Mtu anayetaka kuja kuniona, mtu anayetaka ushauri, mtu anayehitaji kupata maombezi ni free.
Sawa kabisa.
Nafikiri umekuwepo kwenye ibada pili, umesikia ushuhuda wa ule dada ambaye amekuwa akiteseka kwa miaka 3 na it was free of charge na hakuna hata mia tumemcharge.
Amen.
Furaha yetu ni kuona kwamba Mungu anadhihirika kwenye maisha ya watu na watu wanamjua Mungu kama Mungu mponyaji, Mungu muweza, Mungu mwenye upendo, alafu watu wengi wamwendee Mungu.
Amina sana.
Yeah.
Unaamini katika kutumia mafuta, kitambaa, katika imani yako unaamini katika kutumia ili kusudi maybe kutoa pepo, kutoa huduma fulani, ni lazima utumie mafuta au kitambaa? Ndio.
Si lazima utumie kitambaa, sio lazima utumie mafuta,
Sawa kabisa.
si lazima kwa kweli. Shuhuda wa ule dada ambaye amekuwa akiteseka kwa miaka 3 na it was free of charge na hakuna hata mia tumemcharge.
Amen.
Furaha yetu ni kuona kwamba Mungu anadhihirika kwenye maisha ya watu na watu wanamjua Mungu kama Mungu mponyaji, Mungu muweza, Mungu mwenye upendo, alafu watu wengi wamwendee Mungu.
Amina sana.
Yeah.
Unaamini katika kutumia mafuta, kitambaa, katika imani yako unaamini katika kutumia ili kusudi maybe kutoa pepo, kutoa huduma fulani, ni lazima utumie mafuta au kitambaa? Ndio.
Si lazima utumie kitambaa, sio lazima utumie mafuta,
Sawa kabisa.
si lazima kwa kweli, kwa sababu nasema Na Biblia inasema kwamba ishara hizi zitaambatana hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Unless kuna mazingira ambayo yamkini Roho Mtakatifu ameyaongoza, lakini hayo mazingira ambayo Roho Mtakatifu ameyaongoza hayatakiwi kufanywa sasa ndio mtindo wa huduma au ndio mtindo wa maisha, kwa sababu hata kwenye Biblia tunaona kwenye mifano kadha wa kadha ambayo Yesu tunaona kwa mfano wa Yesu, maeneo mbalimbali ambayo Yesu aliponya watu.
Safi kabisa. Ndio.
Ukweli usiopingika, wote hawakuwaponya kwa njia moja. Wengine aliwaambia nenda, imani yako imekuponya. Biblia inasema wengine akawagusa kwa mkono. Biblia inasema kuna mwingine akambandika mkono mara ya kwanza, kwani kipofu moja, alafu akamwambia je, unaweza kuona? Akagundua hajaona vizuri, akarudia tena kumwekea mkono. Mwingine Biblia inasema Yesu alitema mate chini, akakoroga tope, akampaka. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo alitumia njia nyingi, lakini Yesu njia yoyote aliyoitumia hakuifanya kuwa ndio fundisho, ambayo ndio changamoto tulionayo sasa hivi.
Sawa kabisa.
Mimi naamini kabisa,
Katika kutumia kitambaa, kutumia maji.
sio kutumia kitambaa, kutumia maji, ni kwamba Mungu anaweza akakuongoza.
Ndio.
Mfano, nimesikia shuhuda nyingi, sawa, nyingi sana, ambazo ni mshirika, iwe ni kwenye semina au ni kanisani, sawa, alienda akakaa kwenye kiti cha mchungaji, yeye anaumwa sana, ameombea, lakini imani akamtuma, nenda kae kwenye kiti cha mchungaji hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alipokaa kweli akapokea uponyaji. Sasa huwezi kusema sasa kiti cha upako.
Okay.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kama Mungu alikitumia kukutana na mtu, hutakiwi sasa kukifanya kwamba ndio fundisho. Hilo ndo kosa.
Okay.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo tukija kwenye swali lako, nimelijibu kirefu kwa sababu swali lenyewe lilivyokaa na majira tulionayo.
Ndio.
Sawa. Nikija sasa kwenye swali lako, mimi naamini katika nguvu za Mungu, naamini katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu kwamba vinaweza kufanya mambo makubwa kabisa kwenye maisha yako. Ikitokea mtu akaongozwa, sikatai, lakini sasa huko kuongozwa kusiwe ndo fundisho na kusiwe ndo maisha ya kila siku. Sijui kama umenielewa kwamba ndio fundisho, hilo ndo kosa.
Sawa. Nimekuelewa. Okay.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo tukija kwenye swali lako, nimelijibu kirefu kwa sababu swali lenyewe lilivyokaa na majira tulionayo.
Ndio.
Sawa. Nikija sasa kwenye swali lako, mimi naamini katika nguvu za Mungu, naamini katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu kwamba vinaweza kufanya mambo makubwa kabisa kwenye maisha yako. Ikitokea mtu akaongozwa, sikatai, lakini sasa huko kuongozwa kusiwe ndo fundisho na kusiwe ndo maisha ya kila siku. Sijui kama umenielewa.
Sawa. Nimekuelewa hapo. So mtu
Au ukaanza sasa kile ulichoongozwa kikafanya kazi leo ukakigeuza kuwa biashara.
okay.
Mfano, unapouliza vitambaa, kwenye Biblia ipo.
Ndio.
Biblia inasema kwamba watu wengi walileta nguo kwa Paulo.
Sawa kabisa.
Paulo akaombea zile nguo, alafu watu wakachukua zile nguo wakapeleka kwa wagonjwa wao, na watu wakaponywa na mapepo akatoka. Kumbe tunaamini upako unaweza ukasafiri kwenye nguo, upako unaweza ukasafiri kwenye kitambaa. Kwa hiyo naamini naweza nikabandika mkono kitambaa nikakiombea, nguvu za Mungu zikakaa juu ya ile kitambaa, zikapelekwa mahala, sawa, iwe ni mgonjwa au nini, na akapona 100% for free.
For free. Sawa kabisa.
Lakini sasa kile kitambaa kisije kikageuzwa kuwa ni Mungu, kimekuwa sasa kama ibada ya sanamu. Si umeshanielewa?
Okay. Ndio.
Sasa inakuwa sasa kama mtu anaabudu kitambaa tena, au washirika wamelelewa kama wanaabudu kitambaa, lakini kwamba nguvu ya Mungu inaweza nguo ikaombewa hiyo inawezekana. Sio hivyo tu, mara ngapi tunaletewa picha ya mtu yuko mbali, unaombea ile picha na nguvu za Mungu za kukutana naye.
Sawa. Sawa kabisa.
Si umeshanielewa?
Ndio.
Lakini sasa isije kaanza kusema sasa upako wa picha, nani picha za upako, kitambaa cha upako, maji ya upako, mafuta ya upako, alafu sasa na kuanza kuuza. Hiyo sio sawa sawa.
Sawa.
Lakini Mungu anaweza akatumia vitu mbalimbali.
Hongera sana, tumeona umekuwa ukisupport sana vijana, hasa umekuwa ukiwakutanisha na watu waliofanikiwa kimafanikio. Tumeona mwaka fulani uliwahi kumleta kanisani kwako tajiri mmoja, bilionea mmoja anaitwa Zongi. Hongera sana kwa hilo.
Ni nini unaamini katika, unaamini kipi, unaamini wewe kama mchungaji katika mafanikio kuyapata kwenye biashara au kujiajiri au kuajiriwa? Ni nini unaamini?
Kwanza ukiniuliza kwamba mafanikio makubwa naamini yanapatikana wapi, ni kwenye biashara.
Ndio. Sawa kabisa.
Yeah, kwa sababu hakuna mwajiriwa tajiri.
Hakuna mwajiriwa tajiri.
Hakuna. Huwezi kuwa tajiri kwa sababu umeajiriwa. Hata ukimwona mtu ni mwajiriwa ni tajiri, ujue anafanya kitu kingine.
Sawa kabisa.
Sawa? Utajiri umefunganishwa kwenye biashara, full stop.
Sawa.
Utajiri umefunganishwa kwenye nini?
Kwenye biashara.
Kwenye biashara. Ndio maana dunia nzima hii, kaangalie wale matajiri wa dunia. Toka huko ni mbali sana. Nenda kaangalie matajiri wa Tanzania. Huwezi kuta mwajiriwa. Utakuta ni wafanya biashara. Si sawa sawa?
Safi kabisa. Ni sawa.
Huwezi kuta mwajiriwa. Utakuta ni wafanya biashara. Kwa hiyo kuwa tajiri, you must do business. Mimi hilo ndo naamini. Ndio maana sasa labda nakutanisha vijana na watu mbalimbali ambao watawatrain, lakini mimi na imani wa dunia.
Ndio.
Toka huko ni mbali sana. Nenda kaangalie matajiri wa Tanzania. Huwezi kuta mwajiriwa. Utakuta ni wafanya biashara. Si sawa sawa?
Safi kabisa. Ni sawa.
Huwezi kuta mwajiriwa. Utakuta ni wafanya biashara. Kwa hiyo kuwa tajiri, you must do business. Mimi hilo ndo naamini. Ndio maana sasa labda nakutanisha vijana na watu mbalimbali ambao watawatrain, lakini mimi na imani kubwa inayozaliwa na neno la Mungu ya kwamba Mungu aliumba dunia kwenye mfumo wa kibiashara.
Ndio. Sawa kabisa.
Nikienda mbali huwa mimi naangalia Mungu vizuri, naona vile vile Mungu ni mfanya biashara kabisa.
Mungu ni mfanyabiashara. Kivipi amekaje?
Kwa sababu kanuni za biashara ni swala mtaji, uwekezaji. Ukishawekeza unazalisha mtaji, unaangalia faida. Ndio Mungu wetu alimchukua Yesu kama mtaji, mwana wake wa pekee, akamtoa kama capital, akamuinvest. Sasa hivi Mungu hana mwana pekee, sasa hivi ana watoto wengi, lakini ni kupitia kanuni za biashara. Alichukua mtaji akauwekeza, akapata faida, na sasa hivi Mungu ana watoto wengi. Lakini vile vile Mungu, ukisoma baadhi ya mifano mingi kwenye Biblia, utaona Mungu anataka tuwe na mentality ya business, to approach life,
Sawa kabisa. Sio kuajiriwa.
and to approach maisha kwa mentality ya business.
Ndio.
Sisemi kuajiriwa ni vibaya, sijasema hivyo, lakini hakuna dhambi ukiajiriwa na bado ukafanya na biashara, inawezekana.
Okay. Ina.
Ngoja nikwambie, hata ukisema kuajiriwa ni biashara, kuajiriwa kani business ni biashara is all about exchange, mbadilishano wa bidhaa, huduma, ni mbadilishano wa bidhaa na huduma.
Ndio.
Hata kuajiriwa ni biashara. Yaani wewe hujijui uko kwenye biashara, ni kwamba wewe kuna kitu unauza, umeuza nguvu, umeuza muda wako, na yule kuna kitu anakupa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ni biashara inaendelea. Kwa hiyo dunia yote ni biashara.
Sawa kabisa.
Hata wanajiita umeajiriwa na wewe uko kwenye biashara. Shida ya mwajiriwa anauza nguvu. Sasa huwezi kuuza nguvu katajirika.
Wewe kama wewe ni nini unashauri? Mtu aajiriwe au ajiajiri?
Inategemea majira na nyakati. Huwezi kusema direct mtu ajiajiri, kwa sababu saa zingine kuajiriwa kunakuwa ni stepping stone, kunakuwa ni ngazi za kupandia kwenda kujiajiri, si ndio? Saa zingine umeajiriwa, mimi nachotaka tu watu wawe na mentality ya business.
Ndio.
Kama umeajiriwa, yet you can do business. Au umeajiriwa, katika kuajiriwa huko huko unajikusanya polepole, baadaye utajiajiri. Kwa sababu kweli usiopingika, hatuwezi kujiajiri wote. Sababu jiulize, tujiajiri wote alafu polisi awe nani?
Sure.
Si ndio? Walimu huko serikalini wawe nani? Hapana, hatuwezi wote tumejiajiri. Kuna watu tu, lakini wakati watu wameajiriwa kule wajue kwamba they can do something else kuongeza kipato chao, na ya kwamba utajiri huwa unatokea kwenye biashara.
Safi kabisa. Recent tumeona baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wakifanya collaboration na waimbaji wa nyimbo za secular, yani Bongo Flava, nyimbo za kidunia. So wewe
Na kuwa ni ngazi za kupandia kwenda kujiajiri, si ndio? Sasa zingine umeajiriwa, mimi nachotaka tu watu wawe na mentality ya business.
ndio.
Kama umeajiriwa, yet you can do business. Au umeajiriwa, katika kuajiriwa huko huko unajikusanya polepole, baadaye utajiajiri.
Kwa sababu kweli usiopingika, hatuwezi kujiajiri wote. Sababu jiulize, tujiajiri wote alafu polisi awe nani?
Sure.
Si ndio? Walimu kwa serikali wawe nani? Hapana, hatuwezi wote tumejiajiri. Kuna watu tu, lakini wakati watu wameajiriwa kule wajue kwamba they can do something else kuongeza kipato chao, na ya kwamba utajiri huwa unatokea kwenye biashara.
Safi kabisa. Recent tumeona baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wakifanya collaboration na waimbaji wa nyimbo za secular, yani Bongo Flava, nyimbo za kidunia. So wewe kama mtumishi wa Mungu unazungumzia ni sahihi kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili? Tumeona kwa mfano Tashilambo amefanya na Jux. Ni sahihi kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili ku collaborate na mwimbaji wa nyimbo za kidunia?
Mimi wala sipepese macho, mimi hapana, kwa sababu hakuna uhusiano kati ya giza na nuru.
Ndio. Ni hapana. Sawa kabisa.
Hakuna uhusiano kati ya giza na nuru. Kwa mimi niseme direct, yani kwa sababu wanaimbia from which spirit, yani anaimbia kutokea kwenye roho gani, si ndio?
Sawa kabisa. Ndio.
Kwa sababu hata mwimbaji tu wa nyimbo za kidunia yetu mwenye bila hata kolabo anaweza kaamua kupiga hata wimbo wa gospel, lakini tutaupokea eti kwa sababu ni wa gospel. Lakini source na yenyewe ni muhimu, the spirit behind, roho iliyoko nyuma ya ule wimbo ni muhimu, kwa sababu nyimbo sio nyimbo tu, nyimbo zimebeba roho, mziki umebeba roho, sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo nyimbo sio nyimbo tu, mziki sio mziki tu, nyuma yake kuna roho. Kwa hiyo for me, kolabo za staili hiyo, mimi hapana, naona sio sawa sawa, kwa sababu hakuna mahusiano kati ya giza na nuru.
Sawa kabisa. Tunashukuru sana kuwa na wewe. Karibu sana. Kwa mtazamaji anayetutazama sasa hivi hapo Masanja TV, labda una kipi cha kumwambia, anapataje kanisa linapopatikana, jinsi linavyopatikana? Karibu.
Mungu akubariki sana msikilizaji wa Masanja TV. Naitwa Pastor Goodluck wa kanisa la New Vine Church. Tuko Mwanza, mahala ambapo huwezi kujuta kuabudu, mahala ambapo ukiabudu lazima utasonga mbele kwenye kila kona ya maisha yako. Sisi tunaamini katika injili inayompeleka mbele mtu, maisha ya mtu inapeleka mbele kwenye kila kona ya maisha yake. Tunaamini hivyo, na ndio mapenzi ya Mungu, ya kwamba Mungu anataka roho yako ifanikiwe, anataka afya yako ifanikiwe, anataka maisha yako ya kila siku ifanikiwe na mafanikio. Biblia anasema Mungu hufurahia mafanikio ya watu wake. Mungu akubariki sana, endelea kuangalia Masanja TV. Amen.
Barikiwe sana baba.
Thank you.
Tumefurahi kuwa na wewe.
Asante. Mungu akubariki.
Amina.